Kuna namna unaweza ukaongea na mwanaume, usitumie nguvu.
Mm.
Unaweza ukafanya kwa vitendo, umeona?
Mm. Mm.
Ukaangalia mume wako anapenda labda kitu gani, kama anapenda aina fulani ya chakula, siku utamwandalia, utaongea naye yani kuna namna ya kuzungumza na mpenzi wako.
Mm. Mm. Mm.
So unakaa unaumia moyoni, yeye anajuaje sasa? Kwa sababu mwingine sasa si ndio ile unamwambia haya na wewe naye baba Ashura, yani mimi unanunaga kweli, mimi sitakaga hata kuona unanuna, mimi nataka kuona unacheka, wewe unanichekea chekea.
Anasema huwa anamwambia
Hawezi, anaona kama unamfokea au unamfundisha, lakini unaongea naye tu taratibu, mpenzi wangu, baba watoto, mimi kiukweli napenda nikiwa na wewe, uwe unacheka, uwe hata sauti sauti inatoka, unaongea naye katika hali fulani na usichoke.
au unamwenjoy. Mm. Mm.
Zungumza naye mara kwa mara, wanaelewaga.
Kwa mara.
Yani hawa hawapendi uongee nao kwa ukali.
Mm.
Yani usiongee naye kama unamshtumu.
Mm.
Mwambie tu mimi napenda hivi na hivi hivi. Mbona kuna watu waliolewagwa na wanaume ambao unakuta kaolewa na mwanaume ambaye havai jinzi, anavaa ile masuruali ya zamani kama akina Rose Mabele yale.
Mm.
Lakini yeye hapendi. Utafanyaje? Huwezi kumwambia mimi sipendi uvae ile suruali. Unamnunulia, mume wangu mimi napenda uvae hivi hivi. Kwa hiyo na yeye ajitahidi awe anamzungumzisha zungumzisha. Yale mashavu anajaribu kuyalainisha lainisha.
Kumwambia. Kweli hapo umeongea.
Lovey dovey.